Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layli 'ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyul mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina ila yaumil ba'th wan nushur. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumshukuru khatibu wetu wa leo kwa khutba yake iliyojaa faida nyingi sana ndani yake, na pia kumshukuru imamu wetu kwa namna usomaji wake ulivyokuwa mzuri sana. Katika jumla ya khutba aliyoizungumza khatibu wetu leo, amegusa vipengele vingi sana. Nashindwa sijui niguse ipi niwache ipi, lakini tosheka pale aliposema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Udhaifu wetu sisi wanadamu, tatizo letu sisi wanadamu liko hapa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kuna khitabu ambazo zimekuja hata katika Qur'ani, utakuta dhamiri ile khitabu inakwenda kwa Mtume, wal muradu nahnu. Mtume alipoambiwa fastaqim kama umirta, hakuambiwa Mtume, tuambiwa sisi, kwa sababu sote tukubaliana Mtume ni sahibul istiqama, hakuna mwenye msimamo zaidi ya Mtume Muhammad. Sasa khatibu wetu alivyotuambia wa'bud rabbaka, muabudu Mola wako, hata yaatiyaka al-yaqin, mpaka mauti kufikie. Kwa nini? Kwa sababu kwa udhaifu wetu sisi wanadamu huona ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko Ramadhani peke yake. Man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu basi ajue Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi, haondoki, yuko hai. Anayemwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana ya'budu Ramadhan, yule anayeabudu tu Ramadhani aelewe kwamba Ramadhani tumebakia na siku chache itamalizika. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Tatizo ni kwa sisi hatuna misimamo katika ibada zetu. Jambo lolote mwanadamu analolifanya lazima awe na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahu alazim. Angalia mafundisho ya hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema innal ladhina qalu rabbuna Allahu tatanazzalu alayhimul malaika?
Yatosha. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale waliosema kwamba Mola wetu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kisha amesema tatanazzalu alaihimul malaika thumma istaqamu, thumma istaqamu. Yale alotuambia khatibu wetu wa leo, waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin thumma istaqamu, kisha ni kuwa na misimamo na ni kuwa na istiqama, ndio utapata zile fadhila. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Kupewa bishara ya pepo haiji ila lazima ipatikane istiqama. Alhamdulillah, sote sisi takriban 90% au hata zaidi katika mwezi wa Ramadhani wengi wetu tumekuwa ni wacha Mungu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu na tumlilie Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya mwisho, na tukiwa hapa katika khairul biqa, tukiwa katika sayyidu shuhur, tukiwa katika sayyidul ayyam, leo ni siku kubwa sana. Tuko katika bwana wa miezi, tuko kwenye bwana wa masiku, tuko katika khairul biqa, Ijumaa ya mwisho. Tumlilie Mwenyezi Mungu kama tulivyokuwa hivi sasa ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atubakishe katika ucha Mungu hata Ramadhani ikimalizika. Ilikuwa huu ni mukaddima. Leo mazungumzo yangu hayatokuwa marefu, kwa sababu mbele yangu katika msafara huu nimeandamana na shekhe langu, mwalimu wangu, mlezi wangu ambaye mpaka leo hii nasoma kwake, naye ni Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir As-Sayyid Abdul Qadir bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali. Baada ya kumuomba, pamoja na kwamba ni uzito katika mwezi wa Ramadhani kutoka nje ya nchi ni jambo haliwezekani kutokamana na madarasa na mambo mengi alionayo, lakini nikamuomba nikamwambia kwamba mimi Zanzibar ziara yangu ya kwenda kila mwaka, mwaka jana nilifikisha miaka 10 na mwaka huu itakuwa ni mwaka wa 11. Nikamuomba katika safari kama hii nifuatane naye, na alhamdulillah akaniridhia, akaridhika kufuatana na mimi. Kwa hivyo kwa leo sio nyinyi tu mwataka kumsikiliza mimi, hata mimi pia nataka kumsikiza yeye. Nukta moja tu ya mwisho nizungumze, nikae chini, kisha tumpatie shekhe letu na yeye atabaruk kwa yale ambayo kwamba aliyopanga, atumalizie yeye kwa dua siku ya leo. Kitu kikubwa ambacho kwamba mimi nataka kumalizia siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Kuna wengi katika sisi ambao tumefunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa kuna ugomvi ambao kwamba umeenea baina yetu. Unajua, mtu saa ingine huona mtu kupanda daraja ni kwa sababu ya ibada nyingi. Wanazuoni tulivyopokea kwao wasema mtu kupanda daraja mpaka kufikia hizo daraja za wilaya, mtu kuwa ni walii, uwe na insaf katika moyo wako. Kuwa na insaf ni kuusafisha moyo wako, kuondosha chuki, ukaondosha hasadi, ukawa moyo wako unapenda kusamehe. Ni jambo dogo katika kiakili utalifikiria, lakini ni jambo kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kizito kwa binadamu kama kusamehe. Ni jambo zito sana. Jambo kama hili liliwapandisha mawalii daraja kubwa sana, kusamehe.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi nyingi sana, na aya zilizomo kwenye Qur'ani ni nyingi sana, lakini nukta moja tu ambayo kwamba nataka nifahamishe. Siku ya Kiyama ni siku nzito. Kila mmoja wetu hapa yuelewa yale matukio ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pana aya katika Qur'ani asema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tosheka ya kuwa hapa ni yale niliyokuambia, daraja ya mtu kupanda, pengine kupata daraja ya uwalii si kwa sababu ya ibada nyingi sana, ni insaf katika moyo wako. Siku hiyo ni siku nzito ambayo kwamba mali yako, watoto wako, hakuna kitakachokukunufaisha siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu, illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayemjia Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika, moyo msafi. Sasa umeondoka duniani umejaza chuki, umekufa na chuki, watarajia mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kupokewa kwa mapokezi gani? Wakati Mwenyezi Mungu atuambia illa man ata Allaha biqalbin salim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwakataza maswahaba zake, la yuballighuni ahadun an ahadin min ashabi, sitaki kumwona yoyote yuaniletea maneno. La yuballighuni ahadun an ashabi shay'an, sitaki kuletewa kitu chochote. Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salima sadri. Tumeambia masahaba, nataka nikiondoka duniani niondoke hali ya kuwa moyo wangu ni msafi, moyo wangu umesalimika na kila mtu, na waomba musiniletee letee maneno. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, musiniletee maneno. Huyu amesema hivi, yule fanya hivi, huyu asema kitu kadhaa. La yuballighuni, musinifikishie, niacheni nikiondoka duniani niondoke moyo wangu umesalimika na kila mtu. Leo katika hii ardhi tunaoishi sisi, kuna watu shekhe ni wambea, kuna watu wana uraibu haswa wa kuzungumza. Mtu asipozungumza kitu humuuma. Wewe ukisalimiana naye tu baada ya salamu, jamaa vipi huko, wasemaje, wamfanya kitu gani, wasema nini? Tuna ile tajasus. Maana katika Uislamu kuna tahassus na kuna tajasus. Kuna vitu viwili tofauti. Tahassus ni kukifuatilia kitu, kile kitu kikawa ni kizuri na wewe watakukifanya, wakichunguza na wewe kutaka kukifanya, ile ni tahassus. Lakini tajasus, ule umbea, tajasus imekatazwa katika sheria. Kwa hivyo tupendaneni, tusameheane katika mapungufu yetu. Mimi sitaki nizungumze sana, na kwa sababu hata jinsi ninavyozungumza napata kigugumizi kuzungumza mbele ya shekhe langu yuko hapa, na nimezoea kila Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani sauti yangu mumeizoea, na wenye msema kuambia kila kitu kikiwa ni kigeni basi kina ladha yake. Sauti yangu hapa imezoeleka miaka 11 hapa, lakini leo kwa bahati kubwa kumpata mwanachuoni wetu, insha Allah tupate kustafidi kutoka kwake. Tuwe na subra, kwa sababu sisi tumetoka mbali sana, tumekuja hapa kwa mapenzi yenu. Kwa hivyo na sisi twahitaji subra yenu, mtuvumilie kwa dakika chache ili tupate kustafidi kutoka kwa mwanachuoni wetu. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Rabbi, twakuomba, tumeinua mikono yetu Ijumaa hii ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, tusamehe dhambi zetu. Sote tumekukosea, sote tuna madhambi.
Hakuna mwenye kusamehe isipokuwa ni wewe. Twakuelekea wewe, twajidhalilisha kwako, twakunyenyekea wewe. Tusamehe sisi pamoja na maiti zetu, wazee wetu walioondoka warahamu, ndugu zetu Waislamu warahamu, waweke mahala pema, uwatangamanishe na wema, uijaze nuru kabri zao, ziwe ni raudhatan min riyadil janna. Ya Rabbi, kama tulivyokuwa wacha Mungu katika mwezi wa Ramadhani, tujalie Ramadhani pia ikimalizika utubakishe katika ucha Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Falyatafaddal mashkuran wa majura as-Sayyid Abdul Qadir bin Sayyid Ahmad bin Muhammad Adnan al-Ahdal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina furaha kubwa sana kufika hapa Unguja katika siku tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha kuwepo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Ijumaa na kutekeleza faradhi ya Ijumaa. Alhamdulillah. Na mimi kama mlivyoambiwa, matembezi yangu yote huwa yakatika katika mwezi wa Ramadhani, huwa sitoki, siendi sehemu yoyote. Lakini mtoto wetu Alhatimi amenisisitiza sana nitoke, na sikupenda kumvunja. Pia nikasema acha niende nikaangalie wafanya nini huko. Lakini kwa hakika kutoka nitoke kule wanipeleka mbio. Tumekwenda sehemu tofauti tofauti. Dar es Salaam kule tumeingia mpaka kwenye vijiji kwa ajili ya dawa. Nikasema alhamdulillah, mwanafunzi wetu afanya kazi mzuri, vile zaidi ya vile tulivyokuwa tukifikiria. Na sisi kama walimu wake tuko radhi na yale anayoyafanya. Sisi tuko mwisho mwisho wa Ramadhani. Leo ni tarehe 27, tumebakisha siku mbili au tatu. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani tumefaradhiwa kwa sababu Ya msingi iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kupata uchaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la'allakum tattaqun. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna pengine, pengine iko kwako wewe na mimi, lakini hakuna pengine kwa Mwenyezi Mungu. Laala hapa ni kwetu sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni uhakika. Ikiwa utafunga mwezi mtukufu huu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, lazima takwa itapatikana. La ukifunga unavyotaka wewe, ndio huenda ukapatikana. Tofauti iliyopo ni kufunga anavyotaka Mwenyezi Mungu au kufunga unavyotaka wewe. Na dalili ya kuwa somu yako imetakabaliwa ni unapotoka katika mwezi wa Ramadhani, unatoka uchaji wa Mwenyezi Mungu umetanda katika moyo wako. Hii ndio alama ya kutakabaliwa saumu yako, ni alama ya kuwa wewe umeifunga saumu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tuna taksiri yoyote, tujibidiishe hizi siku mbili zilizobaki, tujitolee, tufunge kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La si hivyo, fungu lako katika saumu itakuwa ni kukaa na njaa na kiu. Bali kuna watu maal asafi shadid, masikitiko makubwa, ikifika karibu na Ramadhani wachonga michongo ya kuwa yale tuliyokosa yote katika mwezi wa Ramadhani yatatutambua. Mtu mujarrad wa kuwa na nia hiyo, huwa yeye bado hajafunga namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twatoka sisi twaingia katika Shawwal, tuweke kwenye akili zetu ya kuwa Rabbu shahraini wahid, Mola wa miezi miwili ni mmoja. Mwezi wa Mola wa Ramadhani na Mola wa mfungo mosi na miezi inayofuatia ni mmoja tu. Kama uliacha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Ramadhani, basi ujue Mola yule uliyewacha yale ni huyo huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zetu, atulipe uchaji wa Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa sana ambacho kwamba yatakikanwa tuombe ni kumcha Mwenyezi Mungu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lao kama watu wa miji, qarya huja ni kijiji na qarya vile vile huja Ni mji. Maka yaitwa Ummul Qura, sio mama wa vijiji, bali ni mama wa miji. Leo kama watu wa miji watamwamini Mwenyezi Mungu, imani iliyothabiti, isiyotingisika, isiyokuwa na madoadoa, na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ndio kufanikiwa, ndio baraka, ndio maisha mazuri. Katika maisha kuna kitu chaitwa raha. Raha haipatikani kwa mali, haipatikani kwa cheo, haipatikani kwa utukufu. Raha inapatikana kwa uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuwa na starehe nyingi lakini huna raha, na haya tunayaona. Waweza kuwa na starehe nyingi na vitu vingi vya kukujalia wewe uwe na starehe, lakini moyo wako ukawa hauna raha. Kwa hivyo tuelekeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ukirudi urudi zaidi. Useme mimi nimetubia ikakoma hapo kwa umetubia. Zidi kutubia, panda upande upande katika kutubia. Hii tauba pia nayo ina darajati. Ufike kiwango ya kuwa wewe hufanyi jambo lolote isipokuwa uangalie ndani ya lile jambo ipo radhi ya Mwenyezi Mungu au hakuna. Kwa hivyo wakati huu unaona ni mgumu, watu watakurudi makazini. Nikome hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zetu, atengeneze nyoyo zetu, atengeneze majumba yetu, atengeneze mabarabara zetu, atengeneze makazini mwetu. Mwenyezi Mungu atufungulie hizo baraka za ardhi na za mbinguni kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Allahumma ya muyassira kulli asir, wa ya jabira kulli kasir, wa ya sahiba kulli farid, wa ya munisa kulli wahid, wa ya mughniya kulli faqir, qawiya kulli dha'if, wa ya amana min kulli makhif. Yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir, hajatuna ilayka shay'un kathir, hajatuna ilayka shay'un kathir, wa anta alimun biha wa khabir, fansurna ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu man yakhafu minka wa nakhafu man yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Alhamdulillahi rabbil alamin.